Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Ali Shabani Mbwana. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club na mshabiki wa timu ya Simba Sports Club. Ndio.
Tumeona sasa hizi mko kileleni. Kwanza mna hali gani huko kileleni?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila jambo linapokuja mbele yako kumshukuru Allah, kwa sababu Simba toka mwaka jana tulikuwa tunasema shida yetu kubwa ilikuwa nafasi ya kuscore pale ufungaji. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi Simba inacheza vizuri, inafunga. Ila nataka kuhakikishia Watanzania kwamba kwenye benchi la ufundi si lazima akae mzungu. Yale mambo anafanya Juma Mgunda ingekuwa mzungu pale sasa hivi naona ingekuwa sifa kubwa sana. Lakini kwa vile Juma Mgunda ni Mtanzania basi, lakini nataka kuwakumbusha mwaka 93 Kibadeni kaipeleka klabu ya Simba finali kombe la CAF klabu bingwa Afrika. Ndio hivyo.
Unalipi Mgunda apewe mkataba wa kocha mkuu moja kwa moja?
Hao sasa ni management board ambao wakikaa watakapoamua inshallah hamna shida. Kwamba kama timu inapata matokeo kwani mpaka awe mzungu? Hao unasemaje? Sio hivyo, kama wameona faa vyeta navyo sifa navyo haina shida hapo, si kama hivyo timu kaichukua inaendelea vizuri. Kama kuna mapungufu wenyewe wanajua, basi wanaweza wakaweza kocha mwingine kwenye benchi la ufundi akabako paka akapata ushauri mzuri tu na huyo kocha atakayekuja.
Tumeona sasa hivi mnacheza bila Dejan Jojovic maarufu kama Mzungu. Kuna kitu gani ambacho mmemisi kutoka kwa Mzungu?
Kwa mtu ambaye anemjua mzungu, yule kocha ni mchezaji ni mzuri. Kwa kweli ni mtu ambaye nafikiri kusikitika. Kwa sababu ni mchezaji ambaye mara ya kwanza alivyokuja alikuwa hajajua mazingira ya soka la Afrika la Tanzania. Na ndio maana alikuwa anakaa aletewe mpira. Lakini sasa hivi unakuta yeye mwenyewe akawa anatafuta mipira, anatoa pasi, anaomba na anapiga mashuti, lakini kulingana na mazingira yalivyo basi ameondoka. Kwa hiyo sasa hivi huwezi kumzungumzia Dejan, sio mchezaji, sio tena hayupo kwenye nani ya Simba. Tuzungumzie waliokuwepo.
Ndio maana nasema kitu gani ambacho unakimisi au unakikumbuka kutoka kwa Mzungu?
Ninachokikumbuka kutoka kwa mzungu, kwanza kumbuka na goli moja ujue. Kacheza mechi ngapi? Mbili au tatu zile?
Tatu.
Kacheza mechi tatu na goli moja. Na kuna wachezaji, kuna mastrika sasa hivi hata goli moja hawajapata. Kwa hiyo kama asingeondoka pengine angetusaidia zaidi. Lakini kwa vile kashaondoka basi tutamkumbuka kwa ana goli moja kati ya magoli ya Simba. Pengine ukilitoa ile goli yake moja tunapunguza idadi ya magoli. Kwa hiyo ana goli moja na ana assist nafikiri. Kitu kama nakumbuka na assist kitu kama hicho.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.